Mbalimbali. Kwa hivyo ni vizuri tukurubie, tuwe kitengo kimoja safi ya kupendeza ya kutia nishati. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad khatamin nabiyyin wa qaidil ghurril muhajjalin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, vifungu vingi vinavyofuatia. Kuja kwetu tumekuja na uchovu wa kutupasa sisi tupumzike kwanza, lakini kuona kupasa kwetu kuonana na ndugu zetu, angalau tusalimiane, tuambiane moja mawili, la tufanya hata tukiwa na uchovu, tusahau ule uchovu, tuje kulingana na nyinyi. La kwanza. La pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, la an yahdiya bika Allahu rajulan wahidan khairun laka min ad-dunya wa ma fiha. Mwenyezi Mungu akakuafikia akaongoka mmoja kwa sababu yako, ni bora kuliko dunia na zilizomo ndani ya dunia. Bila shaka insha Allahu taala sote tumeongoka, lakini uongofu ni mrefu, ni mwingi, umekusanya mambo mbalimbali. Kile ambacho kwamba hujakifahamu vizuri ukakifahamu, basi umeongoza. Wa ila sote walillahi alhamdu ni Waislamu, tushaongoka. Tatu, kuna kitu chaitwa kuchunga mnasaba, kuchunga kilichonasibiana. Maana yake ni kuzungumza kitu ambacho kwamba kimeelekea kuzungumzwa kwa wakati wake. Tuseme sasa tuko milango ya Ramadhani, basi imeelekea tuzungumze mambo yanafungamana na Ramadhani. Tuzungumze kitu ambacho kwamba kimestahiki kuzungumzwa kulingana na wakati wake. Siku ya Juma, zungumza masala ya Ijumaa. Mfungo sita, kuna mambo ya mfungo sita. Rajabu, kuna mambo ya Rajabu. Shabani, kuna mambo ya Shabani. Ramadhani, kuna mambo ya Ramadhani. Hapo utakuwa wewe ni mzungumzaji ambaye anajua kuchunga munasaba. Siku za karibu ya Ramadhani utaki kuzungumza mambo ambayo kwamba hayakufungamana na Ramadhani, utazungumza sawa, lakini hukuchunga munasaba. Na sisi tuko milango ya Ramadhani, kuna mengi ambayo yamefungamana na Ramadhani, tunataka tuyajue, na uchache wa wakati hataweza kuzungumza yote yamefungamana na Ramadhani.
Mpaka Ramadhani imalizike, na pengine mpaka Ramadhani itamalizika bado yako ambayo kwamba yatakapozungumzwa yaliyofungamana na Ramadhani. Lakini kuna aulawia ya mwanzo mwanzo mwanzo, hili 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 ndivyo inavyotakikana. Sasa tutizame katika mazungumzo yetu, tutazungumza nini katika zingi zilizofungamana na Ramadhani, tena kwa uchungo, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Sisi baada ya siku chache tutafunga insha Allah taala. Kufunga ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Hunu Uislamu ni kama jengo hili lina nguzo tano, ikianguka moja tu, hata ukiliona lile jengo limesimama, huwa bado limepungua kusimama kwake. Nguzo za Uislamu sote twafahamu ni tano, kwa hadithi maarufu ya Mtume na Jibril. Jibril alipomuuliza Mtume, akhbirni anil Islam, nipe habari ya Uislamu. Mtume akamwambia Jibril, alislam ni kushuhudia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kuja shahada, wa iqamu sala, na kusimamisha sala, wa itau zaka, na kutoa zaka, wa somo Ramadhan, na somo kufunga Ramadhan, wa haji albayt, na kukusudia Alkaaba kwenda kuhiji kwa mwenye uwezo. Nguzo tano, mojawapo ni somo Ramadhani, ni kufunga Ramadhani. Tushaelewa kwamba Ramadhani ni moja katika nguzo za Kiislamu, na zote nguzo hizi tano zina wakati wake, zina na namna yake, zina na sharia zake, zina na nyakati zake. Tuko kwa ufupi, shahada, kule kukubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kuna namna zake. Lau kafanyishwa kinguvu nguvu, haifai, hautasihi Uislamu. Ukamsimamia mtu wewe, piga shahada au nitakuua, haikubaliki. Ni ukubali mwenyewe kwa khiari yako, kwa mapendeleo yako, umekinai, umetosheka. Wakati wake hakuna wakati, saa yoyote. Amekuja mtu hapa ataka kusilimu, huwezi kumwambia wakati wa kusilimu bado, hakuna wakati. Bali khatibu akiwa yuko juu ya mimbari akhutubu siku ya Ijumaa na akaja mtu ataka kusilimu, usimwambie ngoja khatibu amalize tuswali, baada ya swala utasilimu, haifai. Yapasa yule khatibu ashuke juu ya mimbari amsilimishe, na akifanya mchezo ule mtu akighairi kenda zake, majukumu umechukua wewe uliomcheleweshea kumtia katika Uislamu. Haifai kabisa.
Hiyo ndio shahada. Na itakuwa katika shahada yako ni kukubali kwamba Mola ni mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wake. Kule kukubali Mtume Muhammad ni mtume wake, maana yake umewakubali na mitume wa nyuma wote mpaka mwisho. Na kuna watu wapatiliza nafasi za kuwasilimisha watu kwa njia mbaya sana. Twende nikakupeleke kwa mwalimu. Hakuna kumpeleka kwa mwalimu, wewe mwenyewe pigishe shahada pale pale, wala hakuna kilemba huko kwetu. Kuna mambo sijui huko. Haya sasa, kilemba cha mwalimu utampa kuku, toa kuku, bali wewe mpe kuku, si wewe umtoze kuku. Shahada. Iqami salat, kusimamisha sala, si kusimamisha tu swala na wakati. Ukisali saa 3 za asubuhi ya dhuhuri haisihi, bado wakati wake, na yenye kufuatia. Waitai zakati na kutoa zaka, sio wewe una pesa utoe zaka tu, la, waweza kuwa una pesa na zaka bado hazijakupasa. Zaka ni pesa maalumu, zikikaa kwako muda maalumu hazikutumika, lazima utatoa zaka kwa sheria zake zilizowekwa. Na kufunga Ramadhani haifungwi tu mpaka mwezi wake uonekane kwa sheria zake na kwa hukumu zake. Na kuhiji, alhaji ashhuru ma'lumat, hija ni miezi maalum. Na kwa kuwa sisi tumekabiliwa na mwezi wa Ramadhani, yatupasa tufahamu yanayofungamana na mwezi wa Ramadhani. Katika hayo kuna ya lazima, kuna na ambayo si lazima. Tutaje yasiyokuwa lazima, kama kupongeza. Si lazima kupongeza ule mwezi, lakini Mtume alikiupongeza akiwaambia masahaba zake, tushakabiliwa na mwezi mtukufu, mwezi mwema, mwezi faradhi moja kama 70, sunna ni kama faradhi. Mwenye kumfuturisha mtu kamfungua kinywa utapata thawabu zake zote bila wewe kupunguziwa. Mambo haya aliyafanya Mtume. Haya yaambiwa ni mapendekezo, si lazima, lakini ni mapendekezo. Yapendekeza sisi Waislamu katika mambo yetu karibu na Ramadhani, tusisahau kuitaja Ramadhani, fadhila zake, ubora wake na ahkami zake zinazofaa. Huo ni sampuli ya kupongeza, lakini si lazima. Hatutapata dhambi tukitotaja fadhila za Ramadhani kabla ya Ramadhani. Kisa ibada ya Ramadhani yaingia kwa kuonekana mwezi wa 29 Shabani. Ukitoonekana 29 Shabani, siku ya pili huwa ni mwezi 30. Siku ile uonekane usionekane, mwezi umekwisha. Uonekane usionekane. Lakini mwezi yawezekana kuonekana mwezi 29, Mwezi 29 tutatimiza Shabani siku 30. Siku ile 30 haina hili wala hili. Tushamaliza siku 30, kesho ni Ramadhani. Sasa namna ya kuona, anayeuona nani? Unaonekana vipi? Mahala gani? Wakati gani? Sampuli gani? Anayefaa kuona nani? Hizo zitu zote zisharakibishwa na sharia yetu tukufu ya Kiislamu. Si yoyote ambaye atatuambia mimi nimeuona mwezi. Hapana. Mtoto mdogo hawezi kukubaliwa kuonekana mwezi. Wakaja watoto wadogo wa alfu, sisi tumeuona, haikubaliki. Wenye kuona ni watu waliokuwa mukallaf, watu wa sharia, watu wazima waliobalighi au waliokuwa ni mumayiz. Wakisema sisi tumeuona na utakubaliwa, lakini waseme tu, wamwambie nani? Sio wazunguke tutoke sisi tumeuona, haiwezekani. Watakwenda kwa hakimu, kadhi alikuwa ahukumu mambo ya Waislamu, wamwambie sisi tumeuona. Hata kama ni mtu mmoja mwezi wa kuingia, tuseme sisi tumekabiliwa na mwezi Shabani uliomalizika, basi mtu mmoja tu akauona mwezi yeye tu, hata tutangazie sisi, haina maana. Atakwenda kwa hakimu. Waislamu wana hakimu wao, kadhi, chief kadhi, mfano wao, aende amwambie mimi nimeuona mwezi. Na hakimu anayo haki ya kumuuliza umeuona vipi? Sio nimeuona mwezi. Ukiwa wewe mzee kuazimia ndio kupeka ripoti kwa hakimu kwamba umeuona mwezi, basi jitayarishe na maswali. Umeuona vipi? Hii ni mbingu, katikati huku ni kaskazi, huku ni kusi. Aweza kukwambia huu mwezi umeuona upande wa kaskazi au upande wa kusi. Sifahamu, nenda zako, hakuna mwezi. Si mchezo, si mchezo, ni dini. Kitu hakikuthubutu mbele ya kadhi, atasema hakuna mwezi. Ujue utapambana na maswala. Umekaa vipi? Umepindukia wapi? Si mchezo, ni dini. Kuna mwezi waitwa mwezi wa kaskazi, kuna na mwezi waitwa mwezi wa kusi. Lazima ujizatiti, ujifunge kwamba mimi naenda kutoa habari kwa kadhi ili apasishe kwa kesho ni Ramadhani, nitaulizwa. Sio mimi nimeuona tu. Hilo la kwanza. Waweza kwenda kwa kadhi ukamwambia mimi nimeuona mwezi, akakuuliza.
Saa ngapi umeuona? Saa ngapi umeuona ule mwezi? Saa moja. Saa moja. Kadhi aliokamilika kuwa ni kadhi ni lazima awe amesoma elimu ya falaki ya kujua kila siku mwezi wazama saa ngapi. Waweza kumwambia nimemwona saa moja, akakwambia muongo, huu mwezi siku ya leo saa 12:30 shazama, hauonekani. Vipi uliona saa moja wewe? Kwenda hakuna mwezi, nenda, hakuna mwezi. Si mchezo, ni dini. Najiziwia kula mimi bure. Sasa mimi nimeona mwezi, kadhi atakapokuona kwamba wewe una shaka, anayo haki kadhi kuwaita wasafishaji, hebu nisafishieni huyu mtu. Anayo haki. Wala utasema huyu mtu tumjua sisi, hana mchezo, tumjua ni mtu wa dini, tumjua mtu wa swali, tumjua si mtu hivi hivi. Atakubali kuona kwako. Haya mambo si rahisi. Tusikae tu mwezi umeonekana, kesho fungeni. Kwa nini tufunga kesho? Vipi umeonekana vipi? Nani katoa habari ya tufunge? Sasa kadhi atakapokumuona ule mtu ni sawasawa barabara, na akakubali na akatoa amri, sisi tutafunga kumfuata yule kadhi. Na kama kadhi amefanya majongo yake, ameupokea ndivyo sivyo, ni yeye na Mungu wake. Sasa dhambi atatukua yeye, sisi tutafunga sababu kadhi imethubutu kwake na ametuthubutishia, na kukiwa kuna kosa ni juu ya kadhi. Hivi ndio sheria. Bwana, mwezi umeonekana Saudia, na masherehe watuambia mwezi ukionekana mahala pamoja ulimwengu mzima wafunge. Sisi ni wanadamu au ni wanyama? Jawabu, wanadamu. Tuna akili hatuna akili? Tuna akili. Naam, wako waliosema hilo kwa wakati huo, lakini leo halina namna ya kukubalika, halina namna ya kukubalika. Sisi tumepata habari mwezi umeonekana Saudia kwa mfano. Kabla Saudia pia tukapata habari umeonekana Iraki. Sasa tufuate Saudia, tufuate Iraki? Nyinyi mmetuambia, wanavyuoni wamesema ukionekana mahala pamoja, hawakutaja mji. Saudia umeonekana, Omani haujaonekana. Tufuate Omani kuwa haujaonekana au tufuate Saudia kuwa umeonekana? Shatudanganyisha hapo sasa, shatuharibu. Kule Omani, kwani si Omani? Na sisi tumeambiwa ukionekana popote tufuate. Sasa wale hawajaona, hawa wameona, tuwafuate wapi?
Asubuhi sisi tufunga, kuna wakati kwao bado ni mwezi 29 au ni 28 yamkinika dunia, siku mbili. Sasa wale watafuata walioona na kwao ni 28, hiyo Ramadhani haijaingia kwao hata kwa 29, watafunga vipi? Hizi huwa hizi zapatikana. Sasa tutafuata vipi? Na huko kuna kufuatwa hawajaelewana wenye kufuata. Mara ngapi sisi hadi Wasuudia wameonekana, Omani hawajaona. Sasa wale wakiwa hawakuwafuata wale, na sisi hatuna haki kunena hatufuata, tutatizama kwetu wenyewe. Ulama wametuambia kila watu wana kinachoitwa matlai yao, mahala pa kuona kwao mwezi. Sisi huku East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda, hatuna tatizo mwezi ikionekana popote katika nchi tatu hizi ni sawa, tuweza kufuata kulingana na matlai ya mbingu na maonyesho ya mwezi. Ukionekana Tanzania, basi na Kenya ni kwamba uko, hata kama hatukuuona. Waliouona Tanzania ikithubutu kikweli kweli, mufti, chief kadhi anaohusika akatangaza mwezi umethubutu kwangu hapa Tanzania, ikiwa ni Dar es Salaam, ni Tanga, ni wapi ni wapi ni wapi, sisi tuweza kufuata Kenya, sababu Kenya, Tanzania, Uganda zote ni eneo moja la kufaa kufuata. Ikizidi hapo huwa hatulazimiki sisi. Sasa sisi kama tuko Kenya, vipi tutafuata Tanzania? Tutafuata kutegemea neno la mufti, sababu yeye ndiye mzee, ndiye mwenye kupasisha, ndiye mwenye kututhibitishia ule mwezi. Hatutafunga sisi ukionekana Tanzania kwamba watu wa Tanzania wameona, haikubaliki, haikubaliki. Kila kitu kina wenyewe. Kuna hukumu ni za hakimu, hata ukaziweza wewe ufai. Na hili ni ulimwengu mzima, unakataza ulimwengu mzima mtu kuchukua sharia kwa mkono wake. Kuna hakimu hata zisizokuwa za Kiislamu, na sisi hata kama twaweza. Chukua mfano, mwivi akiiba ufanywa nini kwa sheria ya Kiislamu? Katwa mkono. Mimi na wewe na wewe na wewe tumemwona mwivi kaiba hasa wazi, ndio tunaruhusa jamaa, mshikeni wewe, mleteni hapa, lete kisu tumkate mkono. Huwezi, huwezi. Mwaweza kumshika mkampeleka kwa hakimu, huyu tumemshika kaiba, lakini Qur'ani imetuambia bwana, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahum, mwivi wa kiume mwivi wa kike akiiba mkate mkono. Haya jamaa, mkateni mkono. Huwezi, si kazi yako. Basi na mwezi umeonekana, kesho tufungeni, si kazi yako, ila ikiwa mwezi umeonekana kwa tawaturi, mwezi ukionekana kwa tawaturi hapa Dar es Salaam umeonekana na watu hata hawana idadi, basi haina haja ngapi? Umeonekana na umma na Tanga pia umeonekana, sijui na Moshi tumeona huku na huku na huku, kwa namna haiwezekani kwamba tumepangana, haiwezi kuwa Pangana ndio tawaturi. Na hapa kutimiza faida nitaeleza ni nini tawaturi katika sharia. Kuna kitu katika sharia chaitwa tawaturi. Tawaturi, tumekaa hapa sisi, wakaja watu kutoka sehemu fulani ya karibu hapa, kama wapi, Tageti, eh? Sawa, wakatuambia Tageti kwa kuonyesha mvua, tutasema hii inaitwa nusu kwa nusu, au kwa lugha yetu 50-50 ni kweli. Wakaja watu tukatuambia kwa Tageti kuonyesha mvua, tutasema ni nusu kwa nusu, yaweza kuwa ni kweli, yaweza kuwa si kweli. Lakini Tageti inaonyesha mvua, na tukatoka tukatizama kule, tukaona mawingu, giza, tutasema karibu 75% ni kweli. Ama zikangia gari kutoka Tageti na wenye magari wameroa, mvua imewapiga, tutasema ni 100%. Hauna namna kukanusha. Sasa akija mtu mmoja tu kutupa habari ya mwezi, hiyo ni nusu kwa nusu, yaweza kuwa ni mkweli, yaweza kuwa si kweli. Atakwenda kwa kadhi sasa, pambane na kadhi amuulize. Sasa wamekuya watu hata hawana idadi, haimkiniki kwamba hawa wamepangana. Tutaita ile ni tawaturi, ni habari haimkiniki kuwa ni uongo. Hata tukipiga simu Zanzibar, kwetu tushauona, wameona watu hapa hapa mjini tumeuona. Sasa kujisaidia katika kuona yafaa, ndio hizo zombo sasa, kutumia zombo tutaita kujisaidia katika kuona. Mimi nasoma Qur'an, kiushika msahafu bila miwani sioni chochote, naona mawingu tu, nitasema sioni bwana. Lakini nikivaa miwani ninaona herufi sawa sawa. Ninayo haki kweli kusema haifai mimi kuwa nitaona Qur'ani mpaka kwa miwani? Huwezi kusema haifai, yafaa. Nikivua sioni chochote, pale nitasema sioni Qur'ani mimi, sioni. Lakini nimevaa miwani nimeona. Sasa mwezi uko pale, mimi siuoni, nikavaa miwani. Kivaa miwani, miwani ni lele, ni kubwa, ni ndogo, ni refu, au darubini, kivaa nimeuona, kweli itakuwa sikuona? Nimeuona, nimeuona. Kwa hivyo kuona mwezi kwa darubini ni kama kuona hati unapovaa miwani kusoma. Kimwanzo yafaa. Nikivua miwani sioni chochote kule, nikivaa miwani huu mwezi umeona.
Sasa kuna hukumu ya chombo cha kukwambia mwezi uko na ukawa hautakubalika kisharia. Mashini imepiga, imekwambia pale uko mwezi, lakini hauonekani tu kwa sababu ya mawingu, lakini uko mwezi, haikubaliki, haikubaliki. Mashine yakwambia mwezi uko pale, lakini kwa sababu mvua na mawingu hatuoni, basi hatujauona. Madamu hatujauona ni hatujauona. Sababu Mtume atuambia sumu liruyatihi, fungani kwa kuuona. Wa aftiru liruyatihi, mufungue kwa kuuona. Sasa kutuambia uko pale, hatujatatizana mimi nawe uko, lakini wapi? Madamu pana mawingu, pana magiza, huwa hatukuona sisi. Naamini kwamba uko. Kitu kuweko ni hukumu mbali na kukiona ni hukumu mbali. Mimi ninayo roho lakini sioni, siwezi kusema sina roho. Na mashine yanambia pana mwezi pale, sikatai kuwa pana mwezi, lakini kwa alivyotaka Mtume ni mpaka tuuone. Ilipokuwa hatuoni, limekuja lile lile alilolisema Mtume, fa in ghumma alaikum, kukiwa na mawingu hamuoni, kamilishani siku 30. Basi hakuna tatizo. Naam, uko pale. Kama utaweza kupiga bomu liondoshe mawingu, mbingu iwe safi, tuuone bil aini mujarrada, kwa jicho peke yake. Mashini ikituambia mwezi hauko pale, basi hatuna tatizo sisi, hatuna tatizo. Hauko, hauko. Asili ilikuwa hauko, kuweko huwa umekuja, na ukija ni uonekane. Sidhani kuwa kuna mtu atakanusha kitu kama hiki ambacho kwamba chakubaliana na akili. Neno la Mola lilipotuambia faman shahida minkum shahra falyasum, mwenye kuushuhudia ule mwezi au ufunge. Mimi nimekuja sikushuhudia, lakini watu wa mji wote wameuona, tafunga tu na mimi. Haijalazimu kila mmoja aone. Umekuja mahala umeshuhudia watu wameona mwezi, basi umeonekana. Wewe kutoona si sababu. Mbona mimi sijauona? Maadamu watu wameuona na wewe uko pamoja na watu waliouona, basi utahesabiwa umeuona hata kama hukuuona. Sisi tutatofautiana mara nyingine mpaka siku mbili. Tutafunga vipi kuwafuata hao watu? Kwao mwezi wameuona, kwetu sisi ni mwezi 28 Shabani. Siku ya pili hata tukitaka kufunga ni 29, pia huwa bado 29 hakufungwi. 29 hutizamwa mwezi, na yako wazi masala haya, hasa ulimwengu wa sasa wa teknolojia, ulimwengu wa magoge, sijui ulimwengu wa nini, wa WhatsApp, wa mitandao, zimekuwa ni rahisi hizi siku kuzifahamu na kuziona.
Kwa ajili hiyo, mimi binafsi nasaha yangu natoa kwa ndugu yangu Muislamu ambaye siwezi kumlazimisha afunge kulingana na mwezi ulioonekana katika matlai yao mamoja, Kenya, Tanzania, Uganda. Bali kuna kitu cha hatari sana tukifahamu. Kwetu Kenya na Komoro hatuwezi kufuatana kulingana na zile nyuzi na hati za mepu, na sisi hatuwezi kufuata Komoro. Unguja, Tanzania bara yote, Uganda, eneo hili sisi tuweza kukubaliana. Sasa je, Unguja na Komoro ni matlai mamoja wao kule. Sasa ikawa Zanzibar, Unguja imeona Komoro na wao ni matlai mamoja. Kwetu sisi Kenya na Komoro si matlai mamoja. Je, tutawafuata Unguja ambao wao hawakuona Unguja, wameona Komoro? Wao na Komoro ni matlai mamoja, sisi na Komoro si matlai mamoja, lakini Unguja imeona. Je, tuifuate Unguja kwa kuona kwao Komoro? Haitafaa. Wao tu wa Unguja watafaa. Sisi huku na Komoro ni matlai mbalimbali, haitafaa, kwa sababu Kenya na Komoro si matlai. Wala hatutonena basi tutawafuata Unguja waliona Unguja kutegemea Komoro, haitafaa. Itakuwa sasa haina tofauti kufuata fakiri popote, na hakuna hilo. Kuzungumza haya na kuyasisitiza ni kujaribu kumfanya Muislamu akifanya ibada yake afanye na huku moyo wake umetulia kwamba naifanya ibada kwa wakati wake, sina mshahara mimi ambao nitapewa kwa kuwataka watu, jamani, fuateni huko, fuateni huko. Hapana. Na kuna wenye kutuambia, bwana, lakini tukifunga kwa pamoja sote si vizuri, dini yetu si moja, sisi tuna umoja, tuoneshe sote tumeswali kwa pamoja. Tutakwambia umoja haupatikani hapo. Umoja tuondosheni pasipoti kote Tanzania na Kenya na Uganda, atembee kote huko bila kikwazo, hapo tumepata umoja. Au umoja gani sasa? Hebu kafanye mpaka hiyo inawezekana kuwa upatikane na umoja, haipatikani. Huko huko nje Arabuni wako wao hawajaelewana. Saudia una siku yake, Omani na siku yake, Baghdadi na siku yake, Iraki, Pakistani, Maturki, tatofautiana moja kwa moja. Sasa tushike ipi? La usalama ni kila mtu ana matlai yake, ana wakati wake wa ibada zote tena. Hapa tuisikia adhana ya Saudia magharibi, kwetu jua bado lingalipo halijazama. Sasa tutasali magharibi sisi kwa sababu Saudia wao magharibi. Kila mahala pana wakati wake.
Ninyi fungeni na sisi twafunga. Bali ni raha gani bwana, kule kumefungwa na sisi ni kesho, tutaendelea tuidi huku na huku, huku na huku. Kabla ya haya, tutoa nafasi ya suala kuhusu haya haya tuliyozungumza, kabla ya kuingia katika mada nyingine. Kama iko suala iulizwe, kama kuna mushkil iulizwe.
Alhabibi anasema katika hayo aliyozungumza, kama kuna swali basi mtu aulize, kama hakuna Alhabibi aendelee. Muda bado tunao, tunaadhini saa 2 kamili, tunaswali saa 2:15, kwa hiyo bado tunao muda mrefu sana. Kuna swali? Hakuna Habibi.
Naam, hatuna swala. Maana ya hatuna swala kidhahiri ni kwamba tumekubaliana na haya. Ama ikiwa mtu Mola asijalie, wewe sema unaposema wewe bwana, sisi tunayo yetu wenyewe. Sasa hapo hatuna nguvu, tutaingia katika neno la Mola, afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin, utawalazimisha watu mpaka waamini? Siwezi kuwalazimisha watu, lakini natekeleza risala yangu baina yangu na Mola wangu kwamba mambo ni namna hii. Kila ibada ina wakati na kila wakati kwa watu ni tofauti. Adhuhuri ya hapa si adhuhuri ya Saudia, adhuhuri hapa si adhuhuri ya Misri, si adhuhuri ya Pakistan. Pengine hapa sisi tuko katika adhuhuri, wengine washaswali alasiri, au wengine bado kamwe adhuhuri, kuonesha kwamba kila watu wana wakati wao: swala, hija, saumu, zaka. Jambo la kwanza la kupokea mwezi wa Ramadhani na kuukongowea na kuushashia ni Muislamu awe ana imani, mimi nitafunga namna gani? Jambo la pili ni kufurahikia huu mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi 29 wa Shaabani aliwaambia masahaba zake, wekeni mimbari. Akawekewa mimbari, akapanda kidaraja cha kwanza akasema amin. Akapanda kidaraja cha pili akasema amin. Akapanda kidaraja cha tatu akasema amin, kama vile tunavyofanya sisi. Sijui huku yafanywa haifanywi. Khatibu akipanda kidaraja cha kwanza, Allahumma aiz al-islam wal muslimin, amin, wa adhilla shirka wal mushrikin, amin, wa dammir a'daka a'da ad-din. Cha tatu. Alipopanda mimbari kidaraja cha kwanza akasema amina, cha pili amina, cha tatu amin. Akaendelea kuhutubu, akawaambia masahaba zake, ayuha nas, enyi watu, qad aqallakum shahrun adhim, mshafinikwa, yani mshaijiwa, mshafikiwa na mwezi mtukufu sana.
Shahrun, hunu ni mwezi, awaluhu, mwanzo wake tarehe mosi mpaka 10, rahma, ni rehema. Wa awsatuhu, na kati yake mwezi 11 mpaka 20, maghfira, msamaha na kufutwa dhambi. Wa akhiru, na mwisho wake 21 mpaka kuandama, itqun minan nar, ni kuwatoa huru na moto. Shahrun man ata fi faridha kana kaman ata 70 faridha fi ma siwa. Ukiswali faradhi moja, ukitekeleza faradhi moja ni kama umetekeleza faradhi 70. Vile siku za Ramadhani ukisalia dhuhuri moja huwa kama umesalia dhuhuri 70 thawabu zake. Ukitoa sadaka shilingi moja huwa kama umetoa sadaka shilingi 70. Ile sunna ina ujira wa faradhi. Ukifanya jambo la sunna huwa kama umefanya jambo la faradhi. Man qamahu imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama usiku wa Ramadhani hufutiwa madhambi yake yote. Fihi tusaffadu shayatin, mashetani hutiwa pingu. Wa ughliqat abwabu niran, milango ya moto hufungwa. Wa futihat abwabu jinan, milango ya pepo hufunguliwa. Akaendelea akatuambia, mwenye kumfungua mtu mwadhini utapata ujira wake ule, zote somo zake utakuwa wewe, wala yule hatapunguziwa. Masahaba akamwambia, Rasulullah, si kila mmoja aweza kumfuturisha mtu. Mtume akawafahamisha, sipendelei kumfuturisha aliyefunga kumpa chakula hata kwa nusu ya ubai wa tende au maji kikombeni ya chai, maji kikombe cha chai au maziwa. Na hapa kama mtu afanye bidii sana, kuwa msikitini hapa zimegawanywa tende, jaribu katika ile tende uliyoipata umpe mmoja, umpe bwana, tafadhali. Akili leo ushatega thawabu zake ushazipata zote, na yeye hatapunguziwa. Kumfuturisha sio kumpeka nyumbani akala, ile ni asha, chakula cha usiku kile, ina thawabu. Lakini kumfungua mwadhini ni umpe wewe kile chakula cha mwanzo, umpe, ikiwa ni maji, ni tende, ni maziwa. Akashuka. Aliposhuka masahaba kwamba ya Rasulullah, leo tumesikia maneno sampuli kwako hatujasikiapo. Umepanda kidaraja cha kwanza umesema amin. Umepanda kidaraja cha pili umesema amin. Umepanda kidaraja cha tatu umesema amin. Nini? Akamwambia, nilipopanda kidaraja cha kwanza Jibrili alinisimamia mbele yangu, nyinyi hamkumuona. Mtume alikuwa na TV yake huona pekee, akishakuweka dikoda yake mwingine haoni. Kama alivyokuwa na miraji kaonyesha msikiti Baitul Maqdis, kaona pekee. Nilipopanda kidaraja cha kwanza, Jibrili aliniambia, ba'da man adraka Ramadhana falam yughfar lahu, yuko mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye kwamba Ramadhani itaingia asipate chochote, wewe ukaangamia. Ramadhani si Ambayo kwamba ina mambo mema ya thawabu, ya kusamehewa, ya hili na hili na hili, iwe itakupitia isipati chochote, huyo kaangamia. Sema amina. Nikasema amin. Nilipopanda kidaraja cha pili, Jibril aliniambia bauda man adraka walidayhi falam yughfar lahuma au falam yudkhilahu aljanna, yuko mbali kaangamia mtu ambaye kwamba atapata baba na mama isiyo ni sababu ya kuingia peponi, huyo kaangamia. Sema amina. Nikasema amina. Na nilipopanda kidaraja cha tatu, Mtume aliniambia bauda man dhukirta indahu falam yusalli alayk, kaangamia mtu ambaye kwamba jina lako wewe Muhammad litatajwa asikuswalie, kaangamia huyo. Sema amin. Nikasema amin. Sasa hapa tutaona Mtume kasherehekea kuingia Ramadhani, na sisi kulingana na kitendo kama hiki twafaa kuisherehekea kuingia Ramadhani, pia twafaa kusherehekea kwa kuzaliwa Mtume, pia twafaa kusherehekea ikiingia Shaabani, ikiingia Rajabu. Kila jambo zuri likiingia, twapata kiasi wazi kufaa kukisherehekea kitendo cha mwezi ule. Na haya ndiyo mambo kwa kwamba yawasumbua wengi, kutofahamu kiasi. Mbona Mtume yeye mwenyewe hakujisherehekea? Ni msherehekea Maulidi, ingekuwa ni khairi Mtume na yeye angejisherehekea. Huo ni makosa kusema hivyo, sio kuongoza, sio kupata istinbat, kutoa hukumu katika hukumu. Ilipofaa kusherehekea Ramadhani, basi na kila mwezi wenye jambo hufaa kusherehekea lile jambo la mwezi ule. Hii ndio kaida. Hakuna mtu aliyosema kwani maulidi ibada. Nani alikwambia maulidi ni ibada? Ibada sio yote ambayo kwamba atakwambia ni ibada. Ibada huwekwa na Mola na mtume wake na kwa kaida zake na desturi zake, lakini kuna zitu ni taa, kuna zitu ni qurba, kuna zitu ni ada yetu wenyewe tumeweka yapingana na dini hili, bali zina asili. Kila kitu lazima ujue kutoa istinbat. Ukiwa wewe hujui kutoa istinbat, usizungumze. Kuna kitu kimo ndani ya Qur'ani na hakikutajwa na kimo, lakini kwa kutajwa kingine tumetukulia kiasi na hiki kimekuwa kimo. Utoyajua hayo wewe utasumbuka. Qur'ani imetukataza kumtolea mzee wako maneno ya uchofu, maneno ya uchofu. Imma yablughanna indaka kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff, usimwambie mzee wako uff uff, umechoka baba, sasa umekuwa mzito, umekuwa hivi. Usitolee neno la kuonesha kuchoka. Usitolee mzee wako neno la kuonyesha umechoka naye. Neno ikiwa haifai kumtolea neno mzee wako, je, kumpiga inafaa? Itafaa kumpiga mzee wako?
Yafaa kumpiga mzee wako ambaye Qur'ani imekwambia kumtolea neno tu la utofu hufai, itakuwa kumpiga? Sasa sisi tutasema haifai mtu kumpiga mzee wake, na hamuna ndani ya Qur'ani. Lakini ilipokuwa hufai kumtolea neno tu haifai, basi kumpiga ni babu au haifai. Mambo huzungumzwa kinamna hii, huku kuitwa qiyas, kuchukua kipimo, hukumu kwa hukumu, utaona hapa itafaa. Na wenye kufanya hayo ni wale walau rudduhu ila Allah wa ila rasuli la'alimahu alladhina yastanbitunahu. Kuna ulamaa wameweka kazi yao kutoa hukumu ndani ya Qur'ani, kutegemea hukumu hii, basi hukumu hii lazima iwe hivi. Si kila kitu utanena hakuna, mbona sikukiona kutajika ndani ya Qur'ani? Si hivyo. Neno moja tuwaweza kutoa ahkamu hazina idadi ndani ya Qur'ani, kwa umesoma kweli. Mwanamke mimba ya miezi 6 yakubalika na hakuna ndani ya Qur'ani. Mwanamke mimba ya miezi 6, yani akizaa kwa miezi 6 mimba inakubalika, hamuna ndani ya Qur'ani na imo ndani ya Qur'ani, imetolewa, imepatikana. Vipi? Mfano mdogo tu, Qur'ani imetuambia walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini, kina mama wanawanyonyesha watoto wao miaka 2 kamili. Miaka 2 ni miezi mingapi? Miaka 2 ni miezi mingapi? 24. Mwaka si miezi 12. Ikiwa mama atamnyonyesha mtoto wake miaka 2, manake amemnyonyesha miezi 24, sio? Aya nyingine yatuambia wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, mama kuchukua mimba na kumalizia kunyonya ni miezi 30. Ni miezi 30 mama aweza kuchukua mimba na kunyonyesha. Sasa ikiwa miezi 30 amenyonyesha miezi 24, ile ambayo kwamba miaka 2, katika 30 kitoa 24 hubaki ngapi? Hubaki 6. 6 iwe mimba, 6 iwe mimba. Kwa hivyo mwanamke akizaa kwa miezi 6 mimba ni yake, haina mushkili. Hizo ndizo istinbat, ndizo kutoa hukumu. Haitakwambia Qur'ani moja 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 mpaka lini? Inakugongea, inakugongea wewe mwenyewe tena umalizi. Nabii Allah Nuh, kaumu zake waliangamizwa, walioamini walibebwa na mashua, jahazi, mashua. Lakini Mola haikutuambia mashua, mbao, mchanga, farmani, dasturi, sukani, majilisi. Ilituambia wahamalnahum, tuliwabeba watu wa Nabii Allah Nuh ala dhati alwahi wa dusur, tuliwabeba kwa chenye mbao na misumari. Sasa hivi fikirie ni kitu gani cha mbao, Kiti cha mbao na misumari mpaka kipite baharini. Maneno mawili tu yametoa mashua mizima tuliwabeba hawa kwa kile chenye mbao na misumari. Haya ni juu ya ulama, haya ni juu ya ulama. Kisha kukiwa saa ya adhani tayari kuadhiniwe katika hukumu ya sharia kuna dhimnan wa shakla, kuna dhimnan wa shakla. Wewe msemaji mno, wajua dhimni ni kitu gani na shakli nini? Yaani madhumuni na namna. Wajua wewe madhumuni na namna. Ikiwa usijui usiseme bwana, sijifanye ni hodari mno kwa vilemba na kanzu na ile na ile, bado kila kitu kina dhimna na shakla. Nini dhamna na shakla? Turahisishe kwanza kwa udogo. Unga wa ngano, unga wa ngano, madhumuni yake ule unga ni kitu gani? Ni chakula. Hatutofautiani hapo sote. Naam, mwadhini wazika na basi adhini walioko pale kuja msikiti.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allah Allah, la ilaha illallah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati sayyidina Muhammad Allahumma Muhammad. Tupanue mawazo dakika moja au mbili tu kufahamu madhumuni na namna. Kuna madhumuni na namna, dhimnan wa shakla. Unga wa ngano, uchenda kununua unga ni madhumuni, ni madhumuni, maanake uende kufanya chakula bila shaka. Madhumuni ya unga ni chakula, hiyo ndio madhumuni. Shakli ni ile namna utakao kufanya ule unga. Ule unga wewe waweza kufanya kitumbua, ni shakli. Waweza kufanya kitu cha kano, ni shakli. Unga ule ule waweza kufanya chapati, ni shakli. Waweza kufanya mahamri, ni shakli. Shakli, aina, namna. Waweza kukoroga tu kwa maji ya moto na kutia chumvi kama uji, Madhumuni ya unga ni chakula. Sasa namna ya kukipika kile chakula ni shakli. Tumefahamiana vizuri sasa. Madhumuni ya mchele ni chakula, lakini mchele ule ule mimi naweza kufanya kitumbua, ni shakli. Naweza kufanya mkate wa sinia, ni shakli. Mchele ule ule naweza kufanya tambi na mfano wake. Sasa je, dini itapasa tuifahamu shaklan wa madhumuna? Tutapata taabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama ninavyosali. Hapa kapendelea madhumuni, hakupendelea na shakli. Swala tumejua madhumuni yake ni ile ibada, wasimama, warukuu, wasujudu mpaka mwisho. Je, na shakli pia? Itakuwa taabu. Tukinena ni lazima tuswali madhumunan kwa madhumuni ya swala pamoja na shaklan, hatutaweza. Itabidi tuulize Mtume tukiswali alikivaa nguo gani na sisi tuvae? Akipiga kilemba ndio hizo za kitumbua, akipiga tambi au chakula. Chakula ni sala, lakini alikivaa nini na sisi tuvae nguo ile ile? Alikivaa joho na sisi tuvae joho, itakuwa taabu kubwa. Alikivaa kofia na sisi tuvae ni shakli zile. Hazipingi ibada. Shakli ibada ni ile ile swala, unga ni ule ule unga chakula, lakini inafanya kitu cha ngano, inafanya hivi, zile ni shakli. Tukinena ni lazima iwe madhumuni na shakli, hatutaweza. Itabidi mpaka tujue baada ya Fatiha tusome sura gani na sisi tusome zile zile. Alikivaa nguo gani kija kuswalisha na sisi tuvae nguo vile vile, ikiwa kuja kwa joho na vilemba zote hapa, tukiwa tuna vilemba na majoho hatujaswali sawa sawa. Na hakuna mwanachuoni hata mmoja aliyosema hivyo. Shakli inabadilika. Kwa hiyo ilipoingia Ramadhani, siku ya kwanza Mtume alikuja kuswali tarawehe peke yake, akaswali. Siku ya pili watu nao wakaja msikitini, Mtume kaswali nao. Siku ya tatu msikiti ulikuwa huna nafasi, Mtume kaacha, hakuswali tena kwa kuogopa isije ikawa faradhi, jambo likawa na shida, lakini kuswali aliswali. Sayyidina Umar alijua zile alizoswali Mtume inaweza kuwa raka 20 20 20. Mtume alipoacha kuswali ilikuwa ikiwa sisi tutakuwa ni wafuasi wa kweli kweli, kulikuwa na sisi tuswali tarawih siku tatu tu basi, sababu Mtume aliswali mara ya kwanza siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu. Sasa mbona sisi tuswali mpaka 28, 20 zitoka wapi? Madhumuni ya Mtume ilikuwa ni kuuswali ule usiku wa Ramadhani, ndio madhumuni. Shaklan, alipoona watu wamezidi sana, isije ikawa faradhi hii na itakuwa ni taabu, akaacha. Lakini madhumuni yako pale pale. Na Saidina Umar akaweka raka 20, hakuziweka kwa maoni yake, hakuziweka kwa maoni yake.
Aliziweka yeye Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman yuko, Sayyidina Ali yuko, Sayyidina Abdullah ibn Abbas yuko, Sayyidina Abdullah ibn Umar yuko, kina Abu Huraira wako, masahaba kadha wa kadha wako, na wakakiona kitendo kile, hakuna alichokipinga, kilipita bila ya kupingwa. Ikawa sala tarawih sunna ni raka 20. Bwana, mimi nitaswali 8, sali shakli yako hiyo, fahamu? Lakini asili ni raka 20. Kuna na wenye kutuambia Mtume alikuwa na raka 11 haziachi, si Ramadhani si manani, lakini zifunga zile ni mbali, si tarawehe zile zilikuwa ni siku zote Ramadhani na isiyokuwa Ramadhani. Alikiswali witiri raka 11. Bali hatuna nafasi sisi ya kumwambia mtu bwana wewe usiswali 8. Hatuna. Swali utakazo kuswali, lakini asili ni 20. Ukiswali 2 3 umechoka, nenda zako. Madhumuni ni swala ya tarawih. Sasa tuingie katika swala tarawih yenyewe tunaposwali sisi. Sisi twaswali rakaa 20, sawa. Wengine waswali 8, sawa. Shida iko pale katika kumwambia mtu wewe unaposwali 20 hizo maana hakuna hapo, mshakuharibia wewe. Wewe kitumbo chako kimejaa sukari nyingi, hata ni sukari nyingi. Shakli. Mbona mimi sijakwambia wewe unaoswali 8 wewe umekosa? Tumekuwa sasa twavutana baina ya 20 na 8. Tushindana katika shakli. Mimi sambusa yangu nitaifanya pembe 4, wewe si 3, nitafanya 4. Fanya hata 5 hata 6. Utaona kushindana katika mambo ya uzuka, ya ujuha, yasiokuwa na maana. Mwajua sababu salatu tarawih kuitwa salatu tarawih? Maana tarawih ni tarwiha, kujipumzisha. Masahaba wakati Sayyidina Umar walikiswali raka 20, wakiswali 4 kwanza, 4 inapatikana tarwiha moja, kujipumzisha kumoja. Kujipumzisha kwa wenyewe. Masahaba walikitoka msikitini wakaenda mpaka majumbani, wakatawadha, wakapumzika, wengine wakawatufu, kisha wakarudi wakaswali tena 4 nyingine. Ilikuwa hapa kwetu paweko wenye kutuuzia sharabati, sambusa, tupige raka 4 kisha tutoke nje tupige kahawa, tupumzike kidogo, haya turudi tuswali 4, tutoke tena 4, mara 5 itakuwa 20. Darwiha walikijistarehesha, walikipumzika, kupumzika kwa wenyewe, walikiswali raka 4 tu, wakatoka mpaka wengine hata majumbani kutawadha, walikuwa hakuna mabirika, wakatoka misikitini na mifereji, wakitawadha majumbani, wakija jamaa wengine wamenyosha miguu, wengine wapumzika, haya haya, wakaswali raka 4, kisha wakapumzika, wakaswali 4, wakapumzika, wakaswali 4, wakapumzika, wakainuka wakatufu, kisha wakaswali. Imamu Malik alikuwa Madina, wao hawapati kutufu, hakuna Kaaba kule. Akawa yeye yuwasali rakaa 36. Sisi hizo 28 tuzipiga makelele.
Ikakatikiwa kukawa tuswaliwa swala 20, raka 20 mpaka leo. Maka na Madina ni raka 20 mpaka leo. Na hao wanaopenda kufuata huko, basi fuatani zile raka 20. Tuminuna bibadhi na takfuruna bibadhi, mwingine muamini, mwingine hamtaki kuamini. Hii ndio tarikhi iko wazi. Hatujakwambia wewe unaswali nane umekosa, utajua mwenyewe. Lakini usiingilie na mwenye kusali 20 muombe hakuna kitu kilichofanywa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Uthman, Sayyidina masahaba mpaka ikawa ni ijma. Kuipokea Ramadhani ni mwezi 29. Sote tufanye bidii kuangalia mwezi, na tukiuona twende kwa wanaohusika, nao ni mufti wetu na mtindo wao. Ikiwa uliopo hapa na mufti, nenda kwa shekhe mkoa au sijui shekhe wa wilaya, sijui shekhe wapi, yule atachukua salamu zako atazileta kwa mufti. Mufti ndiye mwenye kutangaza mwezi umethubutu kwangu, si yoyote mwenye kuthubutisha mwezi. Tuna maredio au tuna matv, tuwapa pongezi Waislamu, mwezi umeonekana. Haisihi wewe toa pongezi kama nani? Hakimu wewe? Au mwezi utakosa kutoa pongezi? Hata maneno, matamshi ya kupasisha mwezi yana sharia yake. Kadhi mwenyewe au mufti atanena thabata indi, imethubutu kwangu kwamba mwezi umeonekana kesho Ramadhani. Hatutasema namna hiyo, hatufuati. Nani anajua? Sio mwezi umeonekana, fungeni. Pengine mwanamke kama mwenye kututangazia tuwapa pongezi Waislamu, si hongera, mwezi umeonekana. Hakuna mwezi umeonekana. Nani aliuona? Nani mwenye kutupasishia? Sisi tufanya ibada na Mola wetu, hatufanyi mchezo. Sisi tutangazie vitu jongo jongo, na dhambi atapata akitangaza watu kijongo jongo. Kila kitu kina matamshi. Mimi nikija kwako nikakwambia tukua hizi shilingi milioni, namchukua binti yako, atakuwa mke wangu, atakuwa mke wangu. Lakini naweza kwenda na shilingi 5 tu, bwana, nakupa shilingi 5, niozesha binti yako. Akiniozesha atakuwa ni binti yake, ni mke wangu, hata kwa shilingi 5 tu. Lakini bwana, chukua hii milioni, mimi namchukua huyu binti, ndio ndio kumfanya nini? Hawi mke wako. Kila kitu kina mipangilio yake katika dini yetu. Huwezi kuwa una mke kwa kumwambia baba yake mke, chukua hizi milioni 1, mimi namchukua huyu binti yako, na yeye akamwambia chukue, hawi mkeo, mpaka kumwambia nimekubali kukuozesha binti yangu kwa mahari mliokubaliana au milioni 1, ndio hapo utakuwa mkeo. Basi hata kwa shilingi 5, nimekuoza binti yangu kwa mahari yake shilingi 5, atakuwa mkeo, sababu lile tamshi la kisheria lilipatikana. Na mwezi ni vile vile, hata simama mtu kwamba sisi tumeuona mwezi, mkiuona ndio imekuwa nini, ndio tufunge, si juu yako. Ni hakimu ndiye mwenye kutupasishia mwezi, na yeye akikosa ni yeye na Mungu wake. Na mashini ni miwani, haijakatazwa kutazama mwezi kwa darubini, lakini si chombo cha kuthubutisha, ni chombo cha kusaidia kuona. Mashini ikazunguka, yeye ikatuambia mwezi uko hapa, mwezi uko hapa, ni lazima tuone. Kutuambia mwezi uko hapa na kuna mawingu na magiza huonekani, itakuwa haukuonekana, na Ndivyo walivyosema Mtume, fa in ghumma alaikum, mkiwa na mawingu kamilishani siku 30 bwana. Na mashine tukuheshimu, lakini hatujaona kwa jicho. Maanake swala yaulizwa sana, je, kutizama mwezi kwa mashine yafaa? Ni kama kutizama mwezi kwa miwani pia, jicho lako halioni, ukavaa miwani ukauona, utakuwa hukuona, umeuona. Basi na ile mashine ikikwambia mwezi uko hapa, ni huo ni lazima tuuone kwa macho. Ikiwa hatukuona na mashine tuambia upo, upo, lakini hatukuona, hatutakubali, itakuwa ni 29. Ndio sura ya Mtume, sumu liruyatihi, fungani kwa kuona. Naam, mashine yetu pia upo pale, lakini kuna mawingu, huwa hatukuona. Na ikiwa hatukuona tutatimiza siku 30, hakuna tatizo. Nadhani tumemaliza. Au iko tena swala? Naam. Kama kuna swala moja mbili tumalize tuswali insha Allah.
Habibi anauliza kama kuna swali, mwenye kuuliza aulize. Na swali wewe, tafadhali sogea.
Assalamu alaikum. Sheikh Basia, kuna siku ya mshaka. Tuweke sawa, ya mshaka ni siku gani au mwezi ngapi? Shaka.
Kuna siku ya shaka katika sheria yaitwa siku ya shaka, ni ile siku ya mwezi 29. Maneno yako mbalimbali kuanzia mwezi 28, sijui leo mwezi ngapi, kesho ngapi, ile hakuna ni yaumu shaka, hufai kufunga, nayo ni siku ya mwezi 29. Kwa mfano mtu akasema siku ile mwezi 29, kesho si 29, mimi nitafunga tu kesho. Ikiwa umeonekana umepata, ikiwa hakuonekana basi haifai. Hakuna kufanya kitu kwa shaka, ndio ikaitwa yaumu shaki, siku ya shaka. Leo ni mwezi 28, kesho ni 29, watu watatazama mwezi, ukasema mimi bwana, huo utaonekana, mimi nitafunga kesho 29. Ukionekana nishapata, nimefunga. Haifai. Yaumu shaka ni siku ya shaka, haifai kufungwa siku ile mpaka shaka iondoke. Hakuna ibada ya shaka. Nadhani umenifahamu ndugu yangu, na imefahamika.
Inshallah tumshukuru habibi kwa mawaidha yake nzuri yenye faida. Tumwombe Allah tabaraka wa taala amzidishie afya na atuwekee inshallah. Tunakupongeza, tunakushukuru habibi, barakallahu fik wa jazakallahu khairan.